Yes. Kwa jina naitwa Gabriel Bahata. Kwa mara nyingine tena nimekuja na kitu kipya kabisa. Nataka kukuelekeza jinsi ya kubadilisha background ya video yoyote ile, na program moja nayotumia inaitwa Sony Vegas Video Editing. Kwa maana kitu ambacho nataka kukifanya, nataka kutoka hapa kwenda hapa. Picha ni ile ile, ni hii hapa, naibadilisha inakuwa ni hivi. Kwa kitu ambacho nakifanya, tufuatane uone kazi inavyoenda. Inaikata, inaikata, na kuja kufungulia program inayotumika inaitwa Sony Vegas. Sony Vegas ni hii hapa. Sony Vegas ndio huyo hapo amefunguka. Kitu cha kufanya, natuuliza kurecover, kurestore. Sisi hatulistore, tunataka tuingize kitu kipya, tunamkatalia. Baada ya kukataa, sisi tunakuja kuimport ile video yetu ambayo tunataka kuibadilishia background. Unaenda hapa kwenye open au control O. We click hapo, tunaenda kuchagua wimbo. Wimbo ambao unataka kufanyia background uko desktop. Maana yake wimbo huo ni huu hapa. Ni huu hapa ndio nataka kuifanyia background. Lakini kumbuka size yake inaonekana kuwa ni MB kubwa sana, ina MB nyingi sana. Sasa basi, kama ina MB nyingi, sidhani kama inaweza ikafunguka kwenye hii program. Ina MB 164. Kwa maana hiyo sidhani kama itakubali. Ngoja tujaribu mpenzi mtazamaji, twende sambamba. Bila shaka imekataa. Reason behind, ina MB nyingi sana wakati ina dakika chache. Kitu cha kufuata niangalie nyuma, tufanye kitu kinachofuata. Hii hapa tuna minimize. Tuhakikishe tunafanya njia ya kubadilisha hizi MB kutoka kwenye 164 angalau zipungue. Na kitu tutakachokifanya hapa na kufungulia program moja na ileta hapa, inaitwa Handbrake. Niki open with, ninakuja kuibadilishia ile M size yake ya MB ili angalau ziwe chache kidogo. Twende sambamba mpenzi mtazamaji. Baadaye na select kitu kinaitwa destination file. Pana kwamba nikiconvert ifikie wapi? Nataka ifikie desktop, na ikishafikia desktop iingie kwenye new folder 2, baadaye nina open. Baada ya kuopen nitaandika iwe nini? Nataka iwe Q, iwe Q2 hivyo hivyo. Baadaye ninairuhusu. Baada ya kuiruhusu nakuja kuedit hii video hii. Naibadilishia hapa quality yake iwe na 25 angalau 125 720 to 30, 125. Baadaye ninaanza kustart kuconvert. Inaanza kuhesabu hapo. Bado mpenzi mtazamaji, ndo nazidi kuload, ndo tunaiangalia. Ikikamilika hii tutakuwa tumeshabadilisha ile MB size, itakuwa imeshakuwa ndogo sana kutoka kwenye 164 inaweza ikafikia hadi kwenye 10 na au 10. Sijajua, ngoja tuiangalie hivyo hivyo mpenzi mtazamaji. Ndo inakamilisha hapa mpenzi mtazamaji, kama unavyoiona. Bila shaka imefinish. Baada ya kufinish hii hapa tunayo kazi tena, tunaenda tukaikata. Tunaenda kuangalia wimbo tuliweka humu. Tunakuja kuangalia kwamba je, imeconvert kutoka kwenye 164 kwenda kwenye nini? Hii hapa. Tunaangalia ile properties yake. Original ilikuwa hii hapa. Size original ilikuwa 164. Kwa sasa hivi imebaki size ni MB 8.66.
Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeshamaliza kuifanya hiyo kazi. Baadaye tunakuja kuanza sasa kazi yetu kama kawaida. Tunaitoa humu ile source yetu. Tunakuja kufungua ile program yetu software ambayo inaitwa ni Sony Vegas. Kama unavyoona hivi, tunaenda tuna import. Tulisema iko desktop kwenye folder hii hapa. Kazi yetu ni hii hapa, tuna import. Baada ya kuimport itakuja kuonekana hapa chini kama unavyoiona hivi, mpenzi mtazamaji. Step ya kwanza kabisa kuchange background ya video. Hii ndo video yetu ambayo tunataka kuifanyia kama unavyoiona hii hapa. Nataka tuibadilishie hii background tuweke kama ulivyokuwa unaiona huko mwanzoni. Cha kufanya mpenzi mtazamaji, tunaenda hapa inaitwa ni Event FX. Ukisha click Event FX, kwa maana hiyo ni kutafuta color ya background iliyoko. Tunaenda kwenye kitu inaitwa Sony Chroma Key. Hii hapa. Una click Sony Chroma Key, una click OK. Baada ya kuclick OK, unatakiwa uchange hii hapa rangi ionekane kama hii hapa. Kwa maana nita click hapa kuitafuta hiyo background, bila shaka ni hii hapa mpenzi mtazamaji. Ni click hapa kama unavyoiona hiyo. Baada ya kuclick hapo, unakuja kwa adjust hiki kitu. Ni kuipiga black hiyo sehemu yote ambayo unataka kuibadilisha. Kisha piga full, kinachofuata ni ku adjust kidogo tu hii hapa ili uangalie ilivyokuwa. Baada ya kufanya hivyo una save. Baada ya kusave unaikata hii hapa, haituhusu tena. Cha kufanya kinachofuata ni kuleta background. Unataka kuweke background gani? Tunakuja kuclick hapa ku open. Background tunayotaka kuifanya sisi tunaitolea hapa. Ni hii hapa background yetu, tunaileta hapa kwa nyuma na tunaiadjust tuhakikishe kabisa imeendana na track yetu. Baada ya kufanya hivyo, bila shaka unaiona mpenzi mtazamaji inavyoonekana. Saizi iko vizuri, japo inafifia kwa mbali. Cha kufanya tutakachokifanya, tunarudi hapa. Baada ya kurudi hapa, tunakuja kwa adjust haka kakae huku. Baada ya ukapeleka huku, unakuja kuikata hii, hatunayo kazi tena. Unakuja kuangalia kitu kinachoitwa event pan or crop. Ukishaiclick hapa, hii itakuja kukupa direction, unaangalia kwamba inaendaje, iko hivi. Utaichezesha kama unavyojua mwenyewe. Kwa inakaa hapa. Baada ya kuiweka level, una save. Baada ya kusave, unaikata hii hapa, itakuwa tunayo kazi tena. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa nitakuwa nimeshamaliza hii kazi. Kinachofuata ni kusave. Unaweza ukaiplay ikaplay kama kawaida kama unavyoiona. Kinachofuata ni kuisave hii kazi. Kwa vile nimeshaimaliza, nakuja kuisave. Kwa hiyo kazi nitakuwa nimeshamaliza kabisa vizuri, nisha change background, ilikuwa nyeupe ndio imekuwa hivi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye hutaki kusubscribe, hii ni kazi yangu ya mwisho kuposti WhatsApp. Kwa na kuomba subscribe, kisha subscribe, hii ndio itakuwa unapata taarifa zote. Nikitengeneza kitu kipya, kama usha subscribe, nikisha post utakuwa unazipata moja kwa moja bila complication. Kwa hapa nitakuwa nimeshamaliza. Cha kukusaidia mpenzi mtazamaji, kama unataka kusubscribe, hiyo isikupe shida sana. Cha kufanya, we fungua web browser yako. Mfano hii hapa. Ukishafungua web browser itafunguka. Ikishafunguka kama unavyoiona hivi, utakuja kwenye kitu kinaitwa nini? YouTube. Utakuja kwenye YouTube, utaklik. Baada ya kuklik utaiona ina load. Ikisha load utakuja kusearch kitu kinachoitwa Mzawa TV. Ukisearch Mzawa TV hapo utapata vitu vingi sana kwenye hii channel yetu. Baada ya kuisearch utakuja kusearch kitu kinaitwa Mzawa TV.
Mzawa TV itaonekana hapa. Baadaye unaikliki. Baada ya kuikliki itafunguka. Picha yangu ni hii hapo. Utakuja ukliki hapa. Baada ya kukliki hapo utakuja kuna kitufe kimeandikwa subscribe na kliki hapa. Baada ya kusubscribe utakuwa unapata posti zote za video nazoziweka. Mfano wa video ambao nimeweka ni video hii hapa ambayo tulikuwa tunabadilisha kwenye beat, tulikuwa tunatoa vocal. Hii hapa bila shaka kwa walioipata kwa haina shida. Kuna posti nyingi sana, ni hizi hapa kama zinavyoonekana. Penzi mtazamaji, hiyo ndo kazi yenyewe. Asante sana. Wananiita Gabriel Bahati alimaarufu kama Jibahati. Kwa usisahau kusubscribe, hakuna shida, utapata kazi zangu zote.